Subscribe na ukagusa alama ya kengele, ni rahisi mno kujua kila video ya Inside Scene inapopanda hewani. Fanya hivyo, twende pamoja. Hivi umeshawahi kupotea? Achana na kupotea kama Mbosso, na maanisha kupotea ili kweli kweli mpaka ukachanganyikiwa, hata wakushusha pumzi ndefu hivi alafu ukasema ehe, hapa sasa nimepotea. Mara nyingi hali hii huwakuta watoto ambao hutangazwa kwenye vituo vya polisi au kwenye nyumba za ibada. Sasa John Griffin yeye aliamini hata watu wazima wenye utimamu wa akili wanaweza kupotea. Aliamini anaweza kuandaa kisa cha watu na familia zao wakapotea na mwisho wa siku wasijui wanarudi vipi nyumbani. Alafu boom, akaja na From ya mwaka 2022. From yenye jumla ya episode 20, production yake imefanyika New Scotland na Canada. Baadhi ya wafuatiliaji wa series zenye maudhui ya kuogofya wamekiri From inaweza kumpa mtu usingizi wa mang'amung'amu kutokana na kutisha kwake. Si muumini wa kujaza vivumishi kwenye maneno, ila kama kweli unataka kulala kwa wasiwasi, basi tupia macho yako kwenye From ya mwaka 2022. Filamu ya Kimarekani yenye maudhui ya kufikirika juu ya mji ambao unawafungia watu ambao wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani, na utathibitisha hilo kwa kuona watu wenye asili tofauti kama Wamarekani, watu wenye asili ya Afrika na Uchina pia. From inaanza wakati ambao mume yani Jim Matthew, mke yani Tabitha na watoto wao wawili Jules pamoja na Ethan wanakutana na mti ulioziba njia barabarani wakiwa kwenye safari ya kufurahi kifamilia kabla ya kupeana taraka, yani Jim pamoja na Tabitha. Mti ambao wanakutana nao barabarani na kunguru wengi ndiyo chanzo cha matatizo, sababu kila atakayekutana na mti huo hawezi tena kuona njia ya kurudi nyumbani. Kitu cha kutisha kwenye From ni viumbe wa ajabu wenye taswira ya binadamu ambao hutembea usiku na kudhuru watu. Kwa nini hawatembei mchana? Kwa nini watu wanakwama kwenye mji huo ambao haufahamiki? Kwa nini hirizi zinazoning'inia mlangoni zinawazuia viumbe wa ajabu kuingia ndani? Je, hii ni adhabu kwa kila binadamu anayeingia kwenye mji huu wa ajabu na anashindwa kutoka? Au ndiyo kesera sera? Vuta tu picha leo, upo zako kwenye gari unaenda Kariakoo, mara ghafla unajikuta na Njilinji kusini mwa Tanzania huko. Tena bora hata iwe na Njilinji, utajua bado huko Tanzania. Hawa waliopotea kwenye From hawajui hata wamepotelea sehemu gani. Ankui. Kwenye From kila karakta amepewa theme ya kufikisha kwa mtu anayemtazama. Ukiachana na ujumbe mkuu wa filamu juu ya watu wanaochangamana kwenye mji ambao hawajui na hawajui ni vipi watajinasua kutoka hapo, kuna kitu ambacho utajifunza kwa kumtazama Ian Billy aliyecheza kama Jim Matthew na familia yake ambao wanabeba traits za kushirikiana na kuwa pamoja wakati wa matatizo licha mifarakano iliyopo kwenye familia. Ukimtazama Harold aliyecheza kama Boyd utajifunza namna ambavyo kiongozi anapaswa kusimama wakati ambao kila mtu ameshapoteza tumaini. Boyd ndiye aliyegundua hirizi zina kinga dhidi ya viumbe wanaokuja usiku na kuzipeleka kwa watu wote wakae nazo ndani. Boyd ni mtu pekee anayepita jioni kukumbusha watu kuingia ndani licha ya kwamba tayari wanajua usiku haipaswi kubaki nje. Mara nyingine pia tunapaswa kuwepo kwa ajili ya watu wenye uhitaji kama tunaweza kuwasaidia, kama namna ambavyo Kristi alivyovaa uhusika wa mwanafunzi aliyeenda medical school, yani mtu ambaye amesomea udaktari na anategemewa, ila hali si daktari kamili, lakini bado anaweka maisha yake rehani kwa kulala msituni ndani ya gari ili kusaidia maisha ya mtoto Ethan aliyenasa kwenye chuma baada ya gari lao kupata ajali. Kama unahitaji darasa kwenye series limejaa pomoni, beba daftari na kalamu na utazame From ya mwaka 2022. Kwanza ni theme song, yani ule wimbo ambao unasikika wakati series inaanza. Kesera sera, whatever will be will be.
Ukiusikiliza na utakachokuja kukutana nacho kwa watu waliokuwa wakisafiri kuelekea sehemu mbalimbali kukwama kusikojulikana, inaakisi kwamba kinachotokea kesho ni siri na hakuna anayejua kama kitatokea. Ndiyo maana hata ukiuliza watu 100 waliotazama From ya mwaka 2022 kwa nini wale watu walinasa kwenye ule mji, utapata majibu 100 tofauti. Hii inaakisi maana ya mystery, kitu ambacho kipo lakini majibu yake hayaeleweki. Screenplay pia inajumuisha characters, na binafsi nimevutika zaidi na Jed aliyebeba traits za mtu mwenye ufahamu juu ya filamu za puzzle na mitego kama Jigsaw au Escape Room. Kwa hiyo hata alipofika kwa mara ya kwanza kwenye mji ule, yeye aliamini ni mchezo tu. Alikuwa kama mjinga mwanzoni, ila baadaye akawa mtu muhimu mno kutokana na udadisi na uwezo wake wa kuunganisha nukta moja na nyingine. Ukiachana na Tabitha, Boyd, Donna au Jim, maua yaende kwa David Alpay aliyecheza kama Jed. Sehemu ambayo Boyd anakutana uso kwa uso na wale viumbe ambao wanasumbua usiku. Ikumbukwe Boyd tayari alishaunganisha damu na mzee ambaye alikutana naye kwenye mnara alipokwenda kutafuta majibu juu ya maisha wanayoishi. Mzee yule alimwambia, "My blood is your blood," yani damu yangu ni damu yako, huku akigusana naye sehemu ambayo Boyd alikuwa anavuja damu. Boyd baada ya kurudi akaenda kujaribu kugusisha damu yake na damu ya kiumbe mmoja. Ile sini nikasema leo Boyd ndiyo tunamkosa, yani anajisogeza kwa ukaribu huu na huyu kiumbe. Lakini kilichotokea nikasema okay, kumbe ndio iko hivi. Kama bado huja subscribe usiache kufanya hivyo, lakini kama tayari unaweza kuendelea kuburudika na kujifunza na video zingine za filamu na series mbalimbali kutoka hapa.